What do you think last
I'm talking as a spectator. We should not be commenting about the game as if we are technical people. We've got coaches, we've got technical committees. They should comment about the game, how they saw the game. But as a spectator, I think it's improving.
Nimezima stima kawasha.
The team is coming back nicely.
Kiwasha hapo mwanga utazidi mkali.
We are building slowly but surely, but we'll get it there. I think even yourself, you saw that there was an improvement. The type of signings that we did this season is something that you must be proud of. Rome was not built in one day. You must be happy we got 3 points. It gives us enough time to breathe and work at training. Because the only way that you can get better is by training, work, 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 work. So it's encouraging. Once you can have points on the board, it means that something positive is coming. So we ask our fans, we ask everyone who's supporting Young Africans to give us time, support us. Good things are coming to this beautiful club.
Last time, I remember these days team were training last Yanga. Nowadays you see Yanga with people on. People they think this performance or should advise to prefer team far from audience.
One thing I respect about Young Africans is that it's not a one-man show. Young Africans is a club that is managed by a number of people. They are led by Chairman Msolla. We are led by a number of committees. We are led by a number of leaders. And then there's a lot of support from all our sponsors, SportPesa, Taifa Water, Taifa Gas, GSM Foam. So the support also that we receive from our partners, it's a partnership. It was a decision that came as a result of people seeing that it's important for this club and its team to get to a better training facilities, better accommodation, so that we prepare better. The modern football requires you to also prepare off the pitch. You cannot always be prepared on the pitch only. You need to prepare off the pitch, be ready to confront the challenges off the pitch. So I think I'm very proud of what the leadership of Young Africans has agreed to go and set up that camp. It costs money. It doesn't come easy. We are appreciative of our sponsors, and we look forward to bigger things that are coming. In no time, this club will stand on its own.
Wananchi kulikuwa na wengi sana walikaa nyuma yake, lakini dada Suma alikuwa ni miongoni mwa watendaji ambao wanahakikisha lile jambo linafanikishwa. Tunahitaji tathmini kutokana na mchezo wa leo kama viongozi, kitu ambacho mkiona na picha tofauti ambacho
Naweza kusema kwamba dhima kubwa ya uongozi wa klabu na benchi la ufundi ni kuhakikisha kwamba inajenga kikosi chenye ushindani. Niliangalia mchezo wetu wa kwanza uliopita na Prisons, na ukiangalia mchezo wa leo kipindi cha kwanza na cha pili, mtu yote ambaye anafahamu mpira ataona utofauti, na kwetu kubwa ilikuwa ni pointi 3 na tumezipata. Kwa bado tuna matumaini kwamba mchezo wetu unakuja na Kagera bado tunaendelea kupata pointi 3 na kujenga imani ya washabiki wetu juu ya timu yao, na kama mmeona wachezaji mmoja mmoja kwa mchezo uliopita na huu kuna kusema nini, maendeleo makubwa.
PTV ndio ya sauti.
Kwa sisi tuna imani na kikosi chetu na tunaomba watu waendelee kutuamini, na tunaamini kwamba hata wachezaji wenyewe wanaona kwamba wananchi wanavyoipenda timu yao, kwa naamini na wao itakuwa ni changamoto kwao kuendelea kujituma zaidi katika.
Kwa uongozi, yapi mliona tofauti kunako mchezo uliopita na mkayafanyia kazi, lakini pia hata kuelekeza wachezaji kwa upande wa uongozi?
Bwana SENZO of the Africa.
Niweza kusema kwamba uongozi ni sikivu, na mimi sio mtu wa kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Katika uongozi wetu kila mtu ana majukumu yake, siwezi kusema benchi la ufundi, lakini naamini kabisa wanasikiliza maoni ya wanachama, wapenzi na mashabiki, na wanafanyia kazi, na tutazidi kuona matokeo tofauti katika.
Yeah.
Mr. SENZO, we need comments.
Sio shabiki mwanachama afu kiongozi wa tawi. Mimi ni katibu mhamasishaji wa tawi la Nuru Yakini Temeke Sandali. Nachowahusia wana Yanga wenzetu, wana Yanga wenzangu wote walioko hapa, wasioelewa maana ya udhamini wauelewe. Leo hii tumepata shida sana kutokana na upinzani wa upande wa pili. Kwa hiyo tumsapoti sana GSM. Mimi sasa hivi hata nikienda kununua chupi na simulia mimi GSM.
Yes! Tawile mama tawile.
Pale Pugu Road kuna duka, kuna magodoro, kuna mito, au sio? Na nyinyi GSM wanashindwa kuwaambia watu wa Yanga hivyo vitu vingekuwa vikai dukani. Mbona tulikuja juzi pale kilabuni, jezi Kama tulivyokuwepo hapo, tumeshapata ushindi, tumefurahi. GSM bwana, kuna mtu hapa kulalia, kuna kanga, alafu GSM mimi wananiuzi kitu hichi kimoja, kwa sababu kuna fulana ambazo zinatolewa kama hivi. Kuna watu wengine, watu wazima wanapenda madira, wanapenda kanga. Mimi nina kanga ya mwaka 1934 aliyoniachia mama yangu. Kama wanataka waje wanifate mimi wakatoa ile kopi ile kanga, watu zile kanga wanazitaka. Huwezi ukaweka programu ya mafulana kwa sababu tuna tamaduni tofauti. Hapa ni watu wa pwani. GSM kama wananisikia, watoe madira, watoe vitu vinavyoendana na kike. Kwa mfano unavyoniona mimi hapa, mimi ni mama na mtoto na mna mjukuu. Mwanangu akiniona nimevaa kikado hawezi kufurahi, lakini nimevaa dira la kanga na mtandiko atafurahi, au kanga. Kwa hiyo nawahusia GSM waongeze ushabiki kwa kupromoti bidhaa zao kupitia kwa watu hata wa chini. Yanga oye!
Top, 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 top.
GSM. Jamani tuseme GSM. Nini? GSM. Asante sana.
Yaani mimi nashangaa lazima ile goli.
Yeah.
Unaweza kuuzungumziaje mchezo vile ambavyo umekuwa?
Majina yangu kwanza mimi naitwa Kimo Kiamboni. Kiujumla mimi kwa maoni yangu mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu ukiangalia Mbeya City alitoka kufungwa goli 4. Kwa hiyo leo kwa vyovyote vile alikuwa anatafuta pointi angalau na yeye atoke na pointi moja kwa sababu yeye sasa hivi yuko tuseme yuko mkoani. Kwa anarudi nyumbani sasa hivi hana pointi hata moja, lakini alikuwa anataka kujitahidi angalau atoke na pointi moja. Hicho ndio maana kimefanya mchezo wa leo umekuwa mgumu sana. Yeah.
Na labda unaweza ukaona kikosi chake kimebadilika nini hasa katika mechi ya leo tofauti na mechi?
Kikubwa ambacho nimekiona mimi, wachezaji wa Yanga bado hawana muunganiko ule wa total football. Ndio maana umeona kabisa kwamba hawaelewani baadhi ya maeneo. Umeona? Sasa mwisho wa siku baada ya kuingia CARLINHOS kidogo kumekuwa na ule muunganiko kwa sababu mpira umekuwa forwarded mbele. Umeona kwamba tuende tuka-ataki ili tuweze kupata matokeo. Na hicho ndio maana umekiona tumeweza kupata matokeo na tumeongoza goli moja mpaka mpira unaisha.
Na nadhani hii itakuwa mechi ya mara ya mwisho mnatoka hapa mnakwenda mkoani.
Yeah.
Labda kwa uwezo ambao umeiona hapa, unaweza kufanya nini kwenye mechi ambazo zinakuja?
Kwanza mimi kwa maoni yangu kama kocha anatakiwa aipe timu kila wiki. Kama tunasubiri kucheza mwisho wa weekend, basi aipe timu angalau mechi ya majaribio katikati ya wiki, hata na timu ndogo, ili kuwajenga wale wachezaji waweze kuzoeana. Kwa hiyo mimi naamini kwa sasa hivi, kwa sababu tumetoka na point hapa uwanja wa Taifa, tunaenda mkoani tukiwa na mori na vile vile tunaenda kufanya vizuri kule kule mkoani, kwa sababu wachezaji wanaendelea kuunganika kwa kupata nafasi ya kujoin pamoja. Yeah.
Endelea, endelea, endelea kijana, kijana endelea.
Aendelea, nimekuta katikati, mimi sijui ulikuwa
Bro, kwa kikosi cha Yanga ambacho kimecheza mechi hii na ameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Unaona ameingiza CARLINHOS, lakini kuna wachezaji wengine pia ambao
Samahani kidogo, niwashe, iwashe.
mechi iliyoisha inaonekana mashabiki wengi sana kulalamika wachezaji wale ambao walikuwa wageni ambao walikuwa hawajapata nafasi ile.
Iwashe.
Unahisi labda kuingia kwa CARLINHOS na wachezaji hao wengine wageni ilikuwa ni sababu tosha Yanga kuweza kuibuka na ushindi kwa bao 1-0?
Yeah, of course kutoka mwanzo ile siku mechi ya kwanza ile na Prison tuliona mapungufu kadhaa. Tuliona Deus Kaseke hakuwa kwenye performance nzuri, tuliona Nchimbi hakuwa kwenye performance nzuri, lakini leo kocha ameliona hilo, amemwona Deus Kaseke anarukaruka pale mbele, basi akaona hii sio mechi yake, akamwona amvute nje na kumuingiza mchezaji mwingine ambaye kidogo ameleta pressure. Bwana Yakubu. Umeona? Ameleta pressure, alikuwa anakaba vizuri, anapandisha timu, umeona? Na baadaye kocha alipomtoa Faisal Toto, kwa Faisal Toto ni mchezaji mzuri, lakini Faisal Toto leo hakuwa na bahati, mechi haikuwa yake.
Kwa hiyo baada ya kuingizwa CARLINHOS alichoambiwa na kocha ni kwenda kuataki moja kwa moja, kwamba nini kifanyike ili YANGA iweze kupata matokeo. Hatukutaka tena ule mpira wa kuremba remba, sio pasi nyingi, sio kaudambu dambu, leo tunataka matokeo, na sisi tumeona matokeo yametokana na juhudi za kocha pamoja na wachezaji kwa maelekezo yake jinsi alivyokuwa anawaelekeza.
Na mashabiki mmeridhika kabisa na kiwango ambacho Yanga ameonyesha?
Kama nilivyosema hapo awali, sasa hivi timu bado haina muunganiko ule wa moja kwa moja. Hawezi tukaanza kuwataki wachezaji au kuwataki kocha moja kwa moja. Umeona? Sasa wachezaji wanapoendelea kuwa pamoja ndio ule muunganiko sasa unaweza kujitokeza, si ndio? Alafu baadaye kocha pia anaweza kujua atumie formation gani kulingana na wachezaji alionao. Kumbuka kwamba wachezaji wa YANGA wengi wao ni wageni na kocha pia benchi la ufundi pia ni wageni. Umeona? Kwa hiyo hao wote wanakutana sehemu moja katika kutengeneza timu moja. Kwa hiyo wakipata muda mrefu zaidi, naamini mpaka mechi mbili, mechi hii mechi ya pili, baada ya mechi 4 hivi au 5, timu ya YANGA itakuwa haigusiki. Anakitia mtu mguu basi anaondoka na 4 ama 5. Yeah.
Bwana bro, asante sana.
Nashukuru.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching TOPLEVELTZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.